Vipi?
Mambo shwari kaka. Mambo.
Naona tabasamu na uzi.
Kama kawaida yetu tunajua vunja bei akosei, naona katutea kitu ambacho cha ukweli, kitu ambacho kinang'aa na kila mtu akivaa unapendeza zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye akileta ile jezi zake na anabuni vizuri. Tunamshukuru kabuni jezi nzuri, jezi safi, jezi ambayo iko ya peke yake ni Tanzania hii. Ni mtu ambaye kweli yuko sahihi sana.
Watu walitegemea kwamba mtaisusa hii jezi hamtonunua.
Amna. Unajua siku zote biashara kapewa yani hii biashara ya jezi kapewa mtu ambaye mfanya biashara. Kwa hiyo anajua kudesign na ni kitu gani ambacho wana Simba watapenda, na kweli jezi nzuri, jezi quality, jezi ambayo ina ka design vizuri safi sana. Kwa hiyo tunasema tunaomba hongera na uongozi wa Simba umpe zaidi mkataba na zaidi na zaidi yani.
Wanasema mmenunua bei rahisi 10,000 10,000.
35 bwana shehe. 35 jezi za Simba. Hamna.
Nani hao?
Zao ndo nasikia elfu ishirini ishirini sijui za kwao.
70,000.
Hamna, hakuna. 20 20 za kwao. Sisi hapa sasa 35. Kwa hiyo ina maana sisi tuko juu, wao wako chini.
Roja, mashindano ya klabu bingwa kesho mnarejea tena na Horoya. Mechi ambayo na Vipers, mechi ambayo mnaenda mnasema kwamba mnaenda kuchukua pointi 3 ambazo mmebakisha ili kujitengenezea nafasi kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hii kwa nyinyi wana Simba mmejiandaje?
Kwanza nasema game itakuwa ni ngumu. Game si rahisi, game itakuwa tough. Najua hata Viper pia ana nafasi kwenye kundi letu. Ina maana hata akishinda naye anakuwa pointi 4, 4 ni nyingi. Ana game nyingine pia nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi nasema sio game rahisi, ni game ngumu, lakini tunahitaji pointi 3 muhimu kwa wana Simba, tunataka pointi 3. Jana tulikuwa kwenye mambo yetu ya hamasa jana juzi kwenye kamati zetu zile, lakini nimeona watu viongozi wamejipanga kweli kweli, viongozi wameamua kweli kweli ili swala kulivalia njuga na tuelewe serious. Unajua ukiangalia game ya Daraja uzembe mdogo tu ulitokea tukapoteza. Kwa hiyo ina maana wana Simba wengi kesho na imani watakuja wengi uwanjani kutaka pointi 3. Kwa hiyo tunataka tuseme tu wachezaji wasituangushe. Wasituangushe sababu wao ndio kila kitu uwanjani. Sisi yale yetu ya hamasa ya kuhangaika hapa na pale tayari tushafanya, kwa hiyo tumwachia wao. Kwa hiyo ina maana leo walipo kwenye hoteli kwa wapo sehemu wakae chini, watafakari, wajipange, wajue kichwa Simba wanataka pointi 3. Bila pointi 3 kesho ina maana hatuwezi tukavuka kwenda mbele. Ina maana haitakiwi sare kesho. Kesho Simba lazima apate goli nyingi, apate na pointi 3. Mimi na imani Raja kule Horoya atamfunga. Kwa hiyo mimi nakubali timu yangu iko vizuri, nakubali timu yangu inakosi vizuri, nakubali timu yangu juzi tumetoka away tukapata goli moja na point 3. Game ya kesho tuko nyumbani. Simba kesho, wana Simba waje kwa wingi. Simba kesho achukue point 3 na goli nyingi tu. Wala mimi sina shaka na hilo. Tujipanga nje ndani kwa hiyo ushindi kesho.
Mechi ya kwanza mlipoteza na Raja Casablanca goli 3. Kwenye mashindano ya klabu bingwa raundi hii ni kama Simba vile ina lega lega. Unaona kitu gani kesho, mtatoboa kweli kabisa?
Ni kweli game ya kwanza tulipoteza na Raja. Raja kwanza ukitaka kuzungumza Raja ni timu bora katika kundi letu, ni timu ambayo kila mtu anaingia anampiga nje ndani. Ni timu ambayo imejipanga, ni timu ambayo unaona kweli ina mipango mizuri. Kesho tumejipanga kweli kweli. Yaani kesho tumejipanga kweli kweli, very serious. Yaani ni Mwenyezi Mungu tu atuamshe salama salimini, wachezaji wasio na injury, wasipate homa, wasipate chochote, yani isiingie jambo lolote. Tunaomba dua nyingi wana Simba wowote walipo waombe dua. Kesho wachezaji waamke vizuri. Ina maana tumejipanga vizuri kutaka pointi 3 sana. Sababu Simba hajawahi kufungwa kwa Mkapa, alifungwa na Raja kwa bahati mbaya ambayo tulikuwa tunafanya tuiteleza. Lakini kesho wana Simba wasio na shaka kwa hilo, wasio na pressure kabisa. Si Viper ni wa kwetu, sababu tumempiga kwao na imani tutamfunga nyumbani huko. Na imani wao watakuja kwa attention kubwa, sababu tayari tushafunga. Na wao pia wanataka pointi 3. Lazima watakuja hivyo. Lakini mimi naomba Robertinho apange timu ambayo ya kushambulia. Tusizuie, tushambulie muda mwingi tupate goli za kata mbili za hizi tuweze kuwachanganya wale watu. Lakini kwa tathmini yangu mimi kuiangalia kwa kufuatilia maandalizi yalivyo na ukaribu wangu na klabu yangu ya Simba, mimi na imani Simba kesho anashinda goli nyingi sana.
Kocha wa Vipers amesema kwamba anakuja na mbinu ambazo walikuja nazo Raja Casablanca.
Nacheka sana. Unajua kwa nini nacheka? Nacheka na sio nacheka kwa sababu kwa dharau. Unajua Asifananishe Raja na yeye. Raja ni mkubwa zaidi kushinda hata yeye. Mbinu za Raja zinajulikana. Mbinu za Raja kuna mchezo ambao umechezeka. Hivi kwa nini nikwambie kitu kimoja? Angekuwa na mbinu nzuri yeye kocha wa Viper, angetufunga kule kwao. Lakini sisi kwa tulimwini kila sehemu, kila idara, mbele, katikati, nyuma, kila sehemu tulimwini mchezo mzima. Kwa hiyo maana hapa tuko nyumbani, tuko ardhi yetu, uwanja wetu, nchi yetu, mashabiki wetu, ngoma zetu, kila kitu chetu. Shehe kesho lazima atakufa tu. Atakufa hata aje na mbinu za Arsenal atafungwa tu kesho, sababu watu wamejipanga nje ndani. Nje ndani. Yaani ule mziki wa nyuma ule wa kipindi kile tunawafunga funga watu wengi. Sasa kesho ndo anapata yeye. Mimi nakwambia kesho atoboi. Tupo hapa.
Sio kama mnajiamini sana, kama kwa Raja pia mlijiamini lakini mkaangukia pua.
Kuna maana nikisema kwa Raja kuna mistake zilitokea. Kuna baadhi watu waliamua kuna vitu wavifanya wakafanya tofauti na klabu inavyotaka. Maana ndio maana watu wakaja kuchukua hatua kubwa sana na leo wamekuwa pembeni kabisa kana sisi usihusishe na sisi. Lakini nakwambia kwa kesho toka majuzi watu wamejipanga kweli kweli. Mjomba, watu wamejipanga. Watu wamejipanga, mimi nakwambia, yani kusikia watu wamejipanga game moto, hii game ya kesho ni kufa na kupona. Hatutaki sare, hatutaki nini. Ni pointi 3 goli 3 kwenda mbele. Ili tukae katika nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo finali. Mimi na imani inshallah wachezaji wangu wako vizuri, wamejipanga na juzi nimeona rais wetu wa heshima kawaita wachezaji, kaongea nao, kaambia kama kuna kitu chochote semeni, kaongea nao vizuri na kawaelekeza nini watu wanachokitaka. Na maelekezo yake yeye na imani wachezaji wamechukua na wamebeba, na kesho ushindi utapatikana tu.
Ikitokea sasa mmepoteza hii mechi, hali itakuwaje? Mtotimuana kweli?
Kwanza nasema kwa kama umesema ikitokea kwa bahati mbaya, huu ni mpira, ikitokea kwa bahati mbaya ni jambo la kawaida. Hiyo si Simba tayari tushana jambo la kawaida. Kufungwa jambo la kawaida. Ikitokea kwa bahati mbaya, mimi naamini viongozi wana busara, viongozi wana busara na viongozi wanajielewa na watu ambao wako makini, ambao hawana shida yote. Mimi naelewa tutakaa tutatulia basi, lakini mimi nasema kwa kusema itokee tufungwe ni kitu kigumu. Sababu ni kigumu kwa kesho. Ni kigumu kwa kesho, ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu. Kutokana na sisi tulivyojipanga vizuri, kigumu. Sijui itokee nini, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi na imani kesho tutapata pointi 3 vizuri tu.
Ukiangalia mchezo ambao mlienda kwao kule, goli lenyewe ni moja, lakini pia kama la namna ambavyo tofauti, alikuwa kama la halali hivi, watu wengi walizungumza hivyo. Unaona una nafasi ya kufunga magoli mangapi kesho?
Kwanza tukianza kuchambua game ya kwao ya juzi na tucheze kwao, ni game ambayo ilikuwa game nzuri. Kutokana nini? Ukiangalia sisi Viper tuliwashika kila idara. Ni kweli goli ilikuwa ni moja, hatukatai, lakini ni mpira unaweza kufunga goli moja, unaweza kufunga mbili, kufunga ngapi na mambo yakaenda. Ni goli la halali, sio goli la, unajua mtu kwenye ardhi yake, refa kwake, kule ni kwake Uganda. Ina maana refa kaona goli la halali, kaina kaeka kati. Kwa hiyo nasema nikiangalia kwa haraka haraka tathmini yangu mimi nikiangalia na game ya kesho, labda waje plan B. Lakini kama wakija na plan ile ya Uganda, hapa watapiga goli nyingi sana. Mimi nakwambia kesho goli 3, point 3. Goli 3 point 3. Amini mimi ninachokwambia. Amini ninachokwambia hicho. Goli 3 point 3, sababu tunaitaka point 3 na goli 3 kwa magoli mengi. Sababu hatua iliyobakia ni hatua ya mwisho. Na tuna game mbili za nyumbani. Game ya mwisho tunakwenda kukutana na Waarabu kwao. Huko Mungu anajua mwenyewe itakavyokuwa. Sababu Waarabu kwao ni kwao tu. Itapopambana naye hivyo hivyo. Lakini akitupiga kwao, lakini huku tayari tucheka vitu sawa. Simba inaenda robo finali. Mimi na imani Mwarabu anamfunga Oloyo kesho kwao, anamfunga.
Mnamuombea mabaya.
Atafungwa tu, atafungwa kwa zaidi, atafungwa tu kwa makofi, kwa nini atafungwa tu. Yaani hawezi kumka, hawezi hata sare hapati, nakwambia. Kia Mungu mimi hapa, kwa Mungu ananiona. Sare hapati. Kwa Mwarabu, upate sare wewe, Mwarabu upate sare kwake. Au kwenu. Kashindwa Simba timu kubwa ya Afrika hapa. Hata sare tumekosa goli 3 kwa kama tumesema hii timu ya Nilia ya Ndondo Cup ile watafungwa tu, mimi nakwambia. Kwa mimi naamini kesho Oloyo atafungwa, sisi tukishinda tunakaa juu pale. Wa pili. Game ijayo nyumbani tukiua basi imekwisha.